Sio poa.
Miaka 10 kwenye ndoa sio midogo. Na kazi anayoifanya na wateja nao wahudumia.
Sasa kijana wetu sasa kaingia kwenye ndoa sasa. Miaka 10 atafikisha.
Si unamwona alivyopendeza. Ongea naye. Amependeza kabisa.
Bwana Kago, ndoa inalipa eh?
Inalipa na kijana wetu miaka 10 ni jambo kubwa sana. Mimi na miezi tu ila hivi.
Tutafanyia hata miezi 6.
Ushanenepa.
Naomba na mimi nikifika 10 sio jambo dogo. Kwa na kazi anayofanya masaluni.
Kiredio unajua sasa hivi una mwaka kwenye mahusiano.
Tumekuja kumsupport ndugu yetu,
Uko kama mimi.
Sio ndoa.
mambo yaende vizuri.
Tutafanya.
Nikiangalia kati ya wanangu wote hapa, nyie mlisimama hapa mbele, nyie wote mna miili. Kasoro mwanetu tunamshauri sasa. Hapendi eh?
Issue sio hizo. Yaani kwenye swala la mwili ni mwili tu. Kiredio sio mtu wa mwili. Yaani unaona kabisa mwili wake ni upo comfortable jinsi ulivyo wewe. So na wewe kaingia kwenye ndoa miezi 3 au 4. Tumbo kila kitu, nyama zote zimetokeza. Hatari sana. Naomba.
Kago, unajua watu wengi wanamuulizaga sana huyu jamaa, ndio maana nikamuita hapa. Kwa sababu mbona havui kofia kwa sababu gani?
Ndio content yake.
Mimi nakataa bwana. Content ni vazi. Mbona mimi navaa kofia? Kama nikivaa kofia ndo content. Mtu kaamua kuvaa kofia, ni sio kwamba ni mtu kuzoea tu na nazoea kuvaa kofia. Mbona anavaga mara kibao? Hao muonaje?
Hujawahi kuona akiwa amevua. Kuna content zake nyingi huwa amevaa.
Fuatilia.
Kwa nini wewe huvui kofia?
Kichwa ni kibaya. Unakifunika kichwa chako upate confidence. Ndio hivyo. Hamna haja sijui ya kuficha ficha. Kichwa ni kibaya kaka.
Kwa hiyo unavaa kofia muda wote kwa sababu una kichwa kibaya.
Confidence.
Sasa mbona sisi tuna vichwa mabaya, mwanetu hapo unaona kichwa lake, unamuonaje kichwa lake?
Au kasikili kalifunika na rasta. Oh. Mchezo ni.
Kofia.
Yaani kila mtu unaona si mtu sometimes mtu ana rasta nyingi. Sio kama kuna vitu anaviweka sawa. Yeye ana confidence ya kufanya kazi zake.
Dada yetu kavuta ndinga sasa hivi, unaona anatembea na funguo nyingi.
Shafi muweza. Hii funguo gari gani? Sasa kesho unaweza kumkuta na funguo ya Noah.
Gari gani Shafi?
Hii ni Toyota. Nataka nitaje gari? Siri yangu sio lazima. Watu wanaweza kujua gari, hata uvamizi. Mauvamizi manini wakaanza kunifanyia mafujo.
Matatu kwa kusababisha bila sababu ili utoe tu chochote.
Sitaki.
Hata wale wa viwaipa kwa kuongezea bei.
Ni gari tu ya kawaida. Kwa zima huko, lazima kwa mwanao nije kwenye sherehe. Amchelewagi kuwa na neno nyinyi.
Kwa kuwa umefikia maisha sasa hivi kwa zima gari nini?
Sasa si gari labda ya familia. Sasa kuna gari ikiwa kaka yako unashindwa kuchukua gari si ya nyumbani. Sasa ambacho uelewi nini hapo?
Sasa unapiga tangazo gereji unashindwa kuona gari.
Wewe
Tangazo gari.
Yani makampuni ya magereji unashindwa hata ukapewa gari, wewe unapiga matangazo ya magari sasa unataka gari la hiyo kampuni utesti.
Wewe unafanyaga show mwenyewe, kwa nini asinunue gari? Show mwenyewe anafanyaga huyo.
Hapa kila mtu mtandao wake. Muulize.
Kila mtu ana vitu vyake vya priority yake.
una uhakika gani kama Kiredio na gari?
Mimi sijakutana na kiwa na gari.
Umekuja naye? Sasa uje kutana naye kwa unakaa na Kiredio. Chunguza vitu, omba vitu upewe. Sio una nani tu chaks vipi? Watu wana siri wewe.
Sema kaka kanenepa sana bwana. Mwambieni bwana hata
Miezi 6 hiyo ya ndoa.
ile punchline za kuna stage kule.
Umeona huyo hapa ni ndugu yangu ni Muislamu. Umeona Waislamu wakiwa wanafunga ile futari inavyokuwa imenona. Sasa mke wake kila siku anapika futari. Iwe ni mfungo sio mfungo. Anakula magimbi, anakula tambi, anakunywa uji. Lazima afike hivyo.
Kwa sababu walisema hii ndio maana halisi ya mke ni jiko. Ukioa jiko mmeliona. So ukiingia kwenye ndoa umeanza kukonda, mnaongea vingine sasa. Hii ndio maana halisi ya jiko.
Tumalize na ila hapa afu tuingie ndani. Unahisi wewe ushaoa. Kati ya hawa nao nani ambaye atakufuata kuoa kabla?
Hapa muoaji, muoaji simuoni ila
Ya angalau.
angalau
Mimi ndo angalau.
angalau huyu.
Pesa, mahusiano yangu yanajulikana.
Huyu masiana tunajulikana. Sasa huyu masiana yako hatuyajui.
Kuongea wewe mahusiano. Mimi sijaamua kuweka wazi.
Basi.
Ila si hapo.
Sasa kuoa utachelewa sasa, mimi nitakutangulia.
Hamna, yani inaweza kuwa fasta kuonyesha isiwe sababu.
Oa yule mtoto wa watu. Oa yule mtoto. Mpo kwenye mapambano, inabidi umuoe sasa. Sawa.
Ila kago kunipa ushauri leo.
Sawa ndugu zangu. Mimi tuingie ndani bwana tukaenjoy au vipi?
Tunashukuru sana. Ngoja nimsalimie bro.
Tajie Shafi.
ST Bongo, nyumbani kwanza.